Wapendwa watazamaji wa Kipalapala Seminary Online TV, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo siku ya Jumatano tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2024, juma la 16 mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo yanatoka somo la kwanza katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya kwanza aya ya kwanza na aya ya 4 hadi ya 10 na Injili ya Mathayo sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 9. Wapendwa, Kristo leo anatueleza uhalisia wa namna tunavyoishi imani yetu. Tunafahamu wazi kwamba tunatofautiana katika kuishi imani yetu. Tunafahamu wapo wanaojitahidi kuishi imani yao na wapo wanaolegalega kwa namna moja au nyingine katika imani, na wapo waliobatizwa na kupokea sakramenti zingine, lakini sasa hawana habari kuhusu suala la imani. Ndugu zangu, Kristo anatueleza mfano wa mpanzi akionyesha hali hizi ambazo zipo miongoni mwetu sisi tuliopokea imani. Kristo anatueleza kuwa mpanzi alipokuwa akipanda mbegu, nyingine zilianguka karibu na njia, zingine penye miiba, zingine pia kwenye miamba. Tulipoipokea sakramenti mara ya kwanza, tulikuwa na furaha kubwa, lakini baada ya muda mivuto ya kidunia imetufanya wengi wetu kurudi nyuma katika imani na hatimaye kuachana kabisa na habari za imani. Wapo wanaosongwa na mahangaiko ya dunia kama vile maradhi, hali mbaya ya kiuchumi, kisiasa na kijamii, na hivyo kukosa nafasi ya kumkumbuka Muumba wao. Wapo ambao wanajificha katika kivuli cha majukumu ya kifamilia, kazi na kadhalika. Tunasahau kwamba yote hayo ni baraka za Mungu. Sasa jiulize, hicho alichokubariki Mungu ndio sababu ya kujitenga naye? Na akiamua kujichukua itakuwaje? Ndugu zangu, ni kweli tuna changamoto nyingi katika maisha yetu, lakini tunasahau kuwa jitihada zetu si kitu kama hatutashirikiana na mpango wa Mungu. Mizigo yetu itakuwa mepesi kama tutaamua kushikamana na neema za Mungu. Mizigo yetu itakuwa mepesi kama tutaamua kwa dhati kushikamana na neema zake ambazo tunazipata kwa kulipokea na kuliishi neno lake. Neno la Mungu haliwezi kustawi ndani mwetu bila sisi kuamua na kulifanyia kazi. Ndugu zangu, kupitia mfano huu wa mpanzi tunaweza kujifunza mengi juu ya jinsi tunavyoweza kuwa waaminifu na kulisikiliza neno la Mungu. Tunahimizwa kuchunguza mioyo yetu na kuhakikisha tunakuwa udongo mzuri, tayari kupokea na kuzingatia neno la Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Hii ni changamoto kwetu sote kama Wakristo, kwa sababu tu udongo mzuri unaoweza kuleta mabadiliko ya kweli katika maisha yetu na kuleta utukufu wa Mungu. Wapendwa, tumwombe Mungu atujalie neema zake ili daima tuwe na shauku ya kuliishi kila wakati neno lake na kuwaangaza wengine kwa matendo yetu mema yanayoongozwa na neno lake. Tumsifu Yesu Kristo.